Nawezaje kununua bidhaa kwa bei nafuu zaidi kupitia application ya Alibaba? Hili ni swali ambalo huwa naulizwa mara nyingi and I hope hii itakusaidia. Wakati unanunua bidhaa kutoka Alibaba, umeingia kwenye application ya Alibaba, maybe unatafuta bidhaa yoyote ile, AirPod au chochote kile, and unahitaji kwa bei nafuu zaidi, au tayari una bajeti yako, una budget kwamba like AirPod nazotaka ziwe kwa $2 hivyo, tayari umejiwekea na una budget yako. Una jambo la kwanza, ili uweze kupunguza gharama ile bidhaa yako, unaweza ukafilter. Wakati umesearch pale ukafilter, kuna option ya filter, you'll see the screenshot ambao unaweza ukafilter kwamba like prices zidi dola ngapi hivyo. Kwa hiyo utaletewa bidhaa zote, AirPods zote ambazo zina bidhaa ina bei ile. Option nyingine ambayo unaweza kupunguza gharama ya bidhaa kwenye application ya Alibaba ni kwa ku chat na supplier, negotiate naye uwezavyo. Kwa hiyo tafuta bidhaa unaitaka, then go and negotiate naye. And hatua ya tatu ambayo unaweza kufanya kupunguza gharama ya ile bidhaa ni kununua kwa wingi. Yani ukinunua ile bidhaa nyingi ndio bei inavyozidi kushuka. Kwa hiyo endapo kama ilikuwa inauza $5 kwa pisi moja, lakini ukinunua nyingi unaweza kuuza hata $2, $1. So it's depend na wewe ambavyo unataka kupunguza gharama yako. Kwa hiyo most of the time unaweza ukasema mkajiunga wengi mkanunua kile bidhaa moja ili muweze kununua kwa bei rahisi zaidi. Kwa hiyo hizo ndio option ambazo unaweza kupunguza gharama ya bidhaa kupitia application ya Alibaba. And I promise kuna aina bidhaa, kila bidhaa inaweza ukaipata kwa bei nafuu zaidi. Ni vile wewe unavyoenda kucommunicate, unavyojua kunegotiate na yule supplier wako. Cha muhimu tengeneza mahusiano mazuri. Mahusiano kwenye biashara ndio msingi mkuu wa wewe kukuza biashara yako. So kwa sababu mtu atakwambia ukweli, supplier atakwambia ukweli, muulize maswali supplier, then wa supplier yani wa China huwa ni watu wa kweli, wanakuambia kabisa kwamba like if you need this kwa hiyo price ambayo unaitaka, quality yake itashuka kwenye level hii. Kwa hiyo you can negotiate na yule supplier na akakupa kitu ambacho unakitaka kwa bei ambayo unaitaka. Kwa hiyo unaweza kuambia basi reduce the quality and nahitaji bidhaa ya namna hii. Kwa hiyo ni vile unavyotaka na bajeti yako ilivyo. So you can negotiate ukanunua bidhaa yoyote unaitaka kwa bei ambayo yoyote ile unaitaka. So kwa wale ambao wanahitaji kujifunza namna gani ya kuagiza, msisahau kujiunga kwenye group letu, au tu kama una swali lolote kuhusiana na kuagiza bidhaa yako kutoka China, unaweza ukatuma ujumbe WhatsApp kwa namba ambazo nimeziandika hapo chini. Pia karibu kwenye group letu, na pia tuna offer service ya coaching ya one to one. Kama endapo unataka kuelekezwa mwenyewe hatua kwa hatua, unaweza ukabook consultation na mimi, nami nitakujulisha. So nitumie tu ujumbe DM, then I'll answer all your question. And follow me for more tips au kwa wale ambao wanahitaji kuanzisha biashara. So we are here to learn, and bye bye.